Bondia Chris Eubank Jr amefichua kwamba anataka mapambano matatu kwa mwaka 2023. Eubank Jr atapigana na bondia Liam Smith katika jiji la Manchester Januari 21, na kisha anatumai kwamba ataweza kupigana na bondia Gennady Golovkin pamoja na Canelo Alvarez. Akiongea na Sky Sports, Eubank Jr anasema kwamba Golovkin ndio bondia namba 1 kwa sababu ana mikanda hiyo ya uzani wa kati na ni pambano ambalo linaweza kufanyika ikiwa mambo yatakwenda sawa. Nadhani Canelo angekuwa nambari 2, yeye ndiye jina kuu ambalo napaswa kupigana naye. Ni kijana ambaye kila mtu anamjua katika mchezo wa ngumi na nadhani ninaweza kumchapa. Hayo yamekuwa mapambano yangu mawili ya orodha ambayo nayataka kwa muda wote uliosalia kwa mwaka 2023. Mnamo 2016 Eubank Jr alipangwa kukutana na Golovkin, lakini pambano hilo halikuweza kufanyika. Eubank Jr ambaye ni mtoto wa Chris Eubank Sr anasema kwamba itakuwa aibu kubwa ikiwa atakosa tena kupigana na Golovkin. Golovkin ambaye ana umri wa miaka 40 anashikilia mataji ya IBF pamoja na WBA ya uzito wa kati. Iwapo Eubank Jr atakosa tena kupigana na Golovkin, basi atafadhaika sana, lakini atarajii kwamba pambano hilo halitakuwepo tena kwa wakati huu. Eubank Jr anasisitiza kwamba itakuwa ni wakati bora kwake yeye kupigana na Alvarez licha ya bondia huyo kutoka Mexico ambaye anataja yuko katika maandalizi ya kupigana na John Liddell. Kumbuka Eubank Jr alipaswa kupigana na Conor Benn mnamo mwezi Oktoba, lakini pambano lao liliweza kusitishwa kutokana na kile Conor Benn kubainika kwamba anatumia dawa zilizokatazwa michezoni, kitendo kilichopelekea tume ya kusimamia ngumi kuweza kuahirishwa kwa pambano hilo. Kwa hiyo ndio hivyo, bondia Chris Eubank Jr ambaye anatarajia kupigana na bondia Liam Smith, bondia ambaye pambano lake la mwisho alicheza na bondia Hassan Mwakinyo Septemba 3, 2022, pambano lilomalizika kwa bondia Hassan Mwakinyo kupoteza pambano hilo. Eubank Jr anatarajiwa kupigana sasa na Liam Smith katika pambano litakalofanyika mjini Manchester Januari 21, huku Eubank Jr akisisitiza kwamba kwa mwaka huu malengo yake ni kupigana na Gennady Golovkin pamoja na Canelo Alvarez mara baada ya pambano lake hilo dhidi ya bondia Liam Smith. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.